Ndugu zangu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kuwakaribisha wote kwa wingi wenu kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari ambao unafanyika leo hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kwenye ukumbi wake wa mikutano. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ambao na wao kwa upekee wake siku ya leo wanafuatilia mubashara kabisa mkutano huu wa waandishi wa habari kupitia Azam Sports 1, kupitia Yanga TV pale YouTube na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumeungana navyo asubuhi hii. Tuliwaambia leo ndio ile siku ya kwenda kukata kiu cha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kiu cha kutaka kujua baada ya kuweka rekodi ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Yanga tunakwenda kusherehekea vipi ubingwa wetu? Ni swali ambalo wanayanga wamekuwa wakijiuliza sana, lakini pia wamekuwa wakituuliza sana viongozi wao. Msimu uliopita tulimaliza mechi ya mwisho Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa. Msimu uliopita tena ilikuwa Mbeya, tukakabidhiwa ubingwa na wananchi wakaja kuipokea timu uwanja wa ndege mpaka hapa makao makuu ya club kwa paredi kubwa kabisa. Msimu huu tunakwendaje? Kwa sababu mechi zimebakia tatu, mechi moja ni ya ugenini, mechi mbili ni za nyumbani. Yanga inakwenda kufanya sherehe kwa namna gani? Waandishi wa habari tofauti tofauti wakawa wanatabiri tabiri, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi, Yanga atafanya sherehe hivi. Majibu ya maswali yenu yako humu, yako humu. Hii ni faili maalum ambalo rais wa klabu ya Young Africans, rais wa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, Engineer Hersi Said alikuwa amelificha akifahamu kabisa mwenyekiti wa wasemaji na mimi friji langu bovu. Kama angenipa mapema pengine ile jambo lingekuwa lisha, lakini alikuwa ameficha ile faili. Jana baada ya kupata ushindi nusu fainali kumfunga EF usiku, akaniambia sasa anakukabidhi faili maalum ambalo utakwenda kuwajulisha Watanzania, kuwajulisha wanachama na mashabiki wa Young Africans pati ya kihistoria inafanyika vipi. Ndugu zangu waandishi wa habari, faili hili hapa, na sasa kabla sijalifungua, maana hii shughuli niimalize kwanza ya jana kabla ya hii. Kidogo maana nisikimbilie kulifungua nikasahau jambo. Wanayanga, jana kwa baraka zake Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Tumepata ushindi dakika ya 190 zilimalizika bila bila, tukakwenda extra time 30. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou akatupatia goli zuri kabisa ambalo kimsingi nimesema asubuhi haihitaji uchambuzi wala haihitaji mtu uwe na D mbili kukiri kwamba goli la jana la Yanga ndiyo goli bora zaidi kuwahi kufungwa kwenye historia ya michuano ya kombe la shirikisho. Yaani ndiyo goli bora zaidi, halihitaji uchambuzi. Ni akili ya kawaida tu kwa mtu anayejua mpira. Sasa ukibisha, maana yake wewe akili yako ina matatizo, na wanaweza kusaidia ni hospitali ya wapi? Mirembe, sio sisi. Anayebisha lile sio goli bora la wakati muda wote na michuano ya kombe la shirikisho awai kitanda Mirembe. One of the best goal kufungwa kwenye michuano ya kombe imefungwa jana. Setup ya goli, Daktari Khalid Aucho kaja yule chuku chuku pale, kachukua Daris akapewa mwili, Aucho akapiga kama Bruce Lee hivi juu kwa juu ile pap, ngoma ikaenda kwa profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Touch ya kwanza, touch ya pili, akaanza kuwaangalia mabeki wa EF wote wanakimbilia kwenye sita, akamwambia hapana, hii siweki huku, akaitoa V-pass. Wachambuzi huwa mnasema sana pigeni V-pass. Sasa ndio ile ya jana, muelewe vizuri. V-pass.
Stephane Aziz Ki, touch ya kwanza, touch ya goli, touch ya ubingwa. Yanga hao fainali. Tumefurahi mno kwenda hatua fainali kwa sababu tunakwenda kuutetea ubingwa wetu kwa mara ya tatu mfululizo. Furaha kubwa zaidi tunakwenda kukutana na Azam Football Club kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa yenye kupendeza kwelikweli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kabla sijafungua hili file kuwashukuru sana mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans wa Arusha na waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda Arusha kwa ajili ya kuisupport klabu ya Young Africans, na jana tukaujaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta na tukapata matokeo mazuri. Chukueni maua yenu wananchi, mmeheshimisha timu yenu. Baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, nije kwenye tukio maalum lilotukutanisha hapa, nifungue faili lenye ratiba ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa Young Africans. Kumbe hapa yenyewe ratiba, kwa mujibu wa ratiba iliyokuwa humu ndani, sherehe zishaanza. Haya, bismillah. Timu yetu Young Africans itawasili leo kutokea Arusha, itawasili jioni ya leo kutokea Arusha, na kwa sababu ya ratiba hiyo timu yetu inafanya mazoezi leo kule kule Arusha. Baada ya mazoezi hayo itarudi hotelini kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Na kesho inshallah majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kesho timu itaondoka Dar es Salaam saa 4 kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama nilivyowajuza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota 3, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma, hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake. Hii mechi kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii majina ya wachezaji, tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Sasa wanayanga, yako mambo makubwa matatu tunataka tufanye siku hiyo. Rasmi tarehe 25 ndio siku ambayo Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria watakabidhiwa kombe lao na wadhamini wetu NBC tarehe 25, tarehe ya kibingwa kabisa hii. Mechi inapigwa wapi tarehe 25? Swali la pili. Tarehe 25, chukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, ngoma itapigwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa, tarehe ya kibingwa, mechi ya kibingwa itachezwa siku hiyo, Young Africans dhidi ya Tabora United, Benjamin Mkapa. Sasa hii siku ya kibingwa ina nini? Hii siku ya kibingwa tarehe 25 ina nini? Hii siku ndugu zanguni, hii siku ni siku ndefu, siku yenye furaha, siku ambayo wanayanga tutakwenda kutamba na kuvimba kweli kweli siku nzima.
Na ndio maana tumesema tarehe 25 ni siku ya kibingwa. Kama sio bingwa kaa nyumbani. Tarehe 25 ni siku ya Jumamosi, huna kazi. Wanaotoka majumbani ni mabingwa tu. We sio bingwa, ndani. Tuliza boro. Mabingwa wote siku hiyo tuko nje. Tunaelekea Benjamin Mkapa kwenda kuchukua ubingwa wetu, kukabidhiwa kombe letu mara ya tatu. Na kanuni iko wazi, mara ya tatu maana yake mwali wetu, tatu wetu, jumla jumla, yani hakuna si unaenda rudi, ni wetu. Kama ndoa ndo duniani na akhira hiyo, kufa kuzikana. Yani Yanga na ubingwa wa 30 ndo kufa kuzikana, yani ile kombe tunaishi nalo kufa kuzikana. Tutakwenda kukabidhiwa championi wetu. Kwa hiyo tarehe 25 ni siku ya kibingwa na mabingwa tutaamka kuelekea Benjamin Mkapa asubuhi. Mageti yatafunguliwa saa 5 kamili asubuhi. Sasa hii is more than a game. Mechi inaanza saa 10 kamili, lakini it's more than a game. Sisi tunaanza saa 5 kamili asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ni siku ya kibingwa na mabingwa tunakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. 5 kamili asubuhi mageti tutayafungua yote. Watu wataanza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na burudani za mziki, mziki mkubwa kwelikweli, wasanii wakubwa kwelikweli wataanza kuperform kuanzia saa 5 kamili asubuhi Benjamin Mkapa tarehe 25, siku ya kibingwa. Lakini asubuhi hii ya tarehe 25 hii, hiyo saa 5 wakati mageti yanafunguliwa watu wanaingia, kwa mara ya kwanza mtakwenda kushuhudia surprise kubwa ikitokea Dar es Salaam. Tarehe 25 saa 5 wakati mageti yakifunguliwa watu wakianza kuingia Benjamin Mkapa, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii mtakwenda kushuhudia surprise kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Siwaambii, mtaiona. Saa 5 asubuhi mtaanza kuona surprise kubwa ambayo Young Africans tumeiandaa siku hiyo. Tunataka siku hiyo huu mji uchangamke, yani mji uwe mji wa mabingwa. Na ndio maana tukasema kuepuka matatizo mengine mengine, kama sio bingwa tuliza ball, kaa ndani. Kitulize ndani, usije nje. Nje wako mabingwa wanasherehekea, tutakukwaza, tukaa ndani. Tuache sisi jasho tulilovuja kutoka mwezi wa 8 tusherehekee siku ya Jumamosi. Kaa ndani. Acha wanayanga watoke na jezi zao za kibingwa, acha wanayanga watoke na bendera zao, watembee mji mzima waje Benjamin Mkapa. Najua natangaza leo wanayanga kutoka Morogoro, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, sijui Arusha, sehemu zote, Mtwara huko, Songea, anzeni safari. Jumamosi tunakutana Benjamin Mkapa. Dar es Salaam inakuwa ya mabingwa, ni kijani na njano basi, kijani njano Dar es Salaam. Na saa 5 kamili asubuhi tunakwenda kuwapa surprise kubwa ambayo hamjawahi kuishuhudia. Nyie waandishi wote hamjawahi kuishuhudia wote. Saa 5 kamili Dar es Salaam inakwenda kubadilika. Dar es Salaam inakwenda kuwa ya Yanga saa 5 kamili asubuhi. Watu wataanza kuingia saa 5 kamili asubuhi, na viingilio vya hii siku, kabla sijasahau, viingilio vya hii siku ya kibingwa tarehe 25, tiketi za VIPA zote hazitakuwa kwenye mauzo, zote zimeshachukuliwa. VIPA zote hautazikuta kwenye system pale, zote tiketi za kibingwa hizo zimeshachukuliwa tayari. Yanga anafanya kazi, unaona ukuta umechafuka, wadhamini wote hapa. Tiketi zote hizi tayari zimeshakuwa sold out, hazipo VIPA. Tiketi za VIPB zitapatikana kwa shilingi 5,000 tu. No, VIPB ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 5,000. Alafu mzunguko kiingilio chake ni buku tu, buku ya ubingwa.
Safi sana. Hiyo hiyo buku ya ubingwa hiyo ndio tunakuja nayo kusherehekea Benjamin Mkapa. Umefurahi eh? B ni shilingi 10,000. Wanangu wa VIP B, hebu waini hizi tiketi jamani. Hii tabia unakaa pale B msimu mzima afu mechi ya ubingwa haupo, hii itakunyong'onyesha hii. Tiketi za VIP waini mapema. C ni 5,000. Alafu mzunguko ni buku ya ubingwa, buku ya kichampioni tata kwenye kombe. Buku ya ubingwa, buku ya kichampioni. Tunakutana na Benjamin Mkapa saa 5 kamili asubuhi. Tunaanza vibe pale. 5 kamili asubuhi tunaanza vibe Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutapiga burudani ya mziki pale, tutapiga burudani ya mziki mpaka muda wa mchezo utakapokaribia kuanza. Taratibu za mchezo lisali 1:30. Tutaanza pale, tutawaachia sasa bodi ya ligi wachukue taratibu zao za mechi. Lakini asubuhi hapa panakuwa pana burudani nyingi. Ndugu zangu, nina orodha ya ma DJ karibia 30 ambao wameniomba waje watumbuize pale. Ma DJ wakubwa. Na kwa heshima aliyokuwa nayo DJ Ali B ambaye ndio DJ wa wananchi, nikamwambia ndugu yangu, wewe acha atoe fursa kwa ma DJ wengine wapate nafasi ya kuperform na wewe utaperform, lakini achia kidogo nafasi na wengine waje wakonge nyoyo za wananchi. Kwa hiyo kuanzia leo baadaye inshallah tutaanza kuwatangazia orodha za wasanii watakao perform, tutawatangazia pia na orodha ya DJs watakao perform siku hiyo. Sio ma DJ tu, ma DJ nini wale CD nini peleka mbele rudisha nyuma, ma DJ kweli ambao mnawajua wanataka kuja kuwakonga nyoyo wananchi. Tutaanza kuwatajia mmoja mmoja, DJ fulani kutoka kituo fulani amekuwa kapata verified ya kibingwa anakuja kuperform. DJ fulani anakuja kuperform. Na wasanii hawa na hawa na hawa wanakuja kuperform. Hapa leo kabla tujafunga mtakuja kuisikia nyimbo ya msanii wetu wa Young Africans Mbogo MC. Nyimbo maalum ya ubingwa atakuja kuizindua hapa na tutaiperform hapa. Hiyo ni sample, nataka tuwaonyeshe. Leo hapa hapa mtakuja kusikia kionjo kimoja cha nyimbo za ubingwa ambazo Yanga tuko nazo. Top artist tuko nao pia. Baada ya hapo itapigwa game. Saa 10 mechi itaanza. Na Tabora kimsingi inabidi muwafahamishe Yanga tukienda kwenye sherehe hataki aibu pale. Tuende pale tucheze nao, eti alafu sisi tusherehekee ubingwa tufungwe. Hiyo biashara haipo hiyo. Hiyo biashara Yanga tuwezi kufanya hiyo. Sisi tutaanza sherehe saa 5, tutafurahi, tutacheza, ikifika saa 10 tunabadilika sura pale. Kama tunavyobadilikia EF. Yaani sisi tunakuwa ungwana ungwana saa 5 asubuhi tuna dance, tunaruka na ma DJ pale. Ikifika saa 10 ta sura zabadilika. Jambo la pili la kufanya, itakapofika dakika ya 30 ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, wana Yanga wote wanatakiwa tusimame Jamhuri Stadium wote kwa dakika moja, tutampigia makofi ya heshima Master Gamondi na benchi lake la ufundi kwa kazi nzuri aliyotufanyia msimu huu. Dakika ya 30 tukiadhimisha ubingwa wetu wa 30. Kuna mtu mmoja hivi karibuni hapa aliibuka ibuka akaanza zile hekaya za Abunuwasi. Hajafika ubingwa huo bado. Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota. Hizi ndugu zangu ndo zinauma watu hizi. Hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji. Mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu wananchi, ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeliandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo. Tengeneza bango lako zuri, Weka picha ya Gamondi afu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia inasui. Gamondi 7-2 kiboko ya mai wetu, beba inua dakika 30. Mpongeze master. Mama tatu. Dongo ukiweza kupiga piga dongo la kichampioni dakika ya 30. Simama. Pige makofi kwa dakika moja kumpongeza Master Gamondi. La tatu, tubebe ujumbe kuonyesha tunampongeza Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ni Gamondi Day. Na siku hii pale uwanjani Young Africans kuna surprise tumewaandalia Dodoma Jiji. Hii mtakwenda kuiona uwanjani. Siku hii kuna surprise Young Africans tumewaandalia Dodoma Jiji, mtakwenda kuiona uwanjani. Siku inayofuatia ambayo itakuwa ni Alhamis tarehe 23 hii. Mabingwa tena wa nchi jamani. Tuko Dodoma. Na tarehe hii bunge pale linaendelea na shughuli zake pale. Sisi Young Africans sio kwamba tuna yani mkaona kama tunajidai, ndio mambo yanavyokuwa hivyo, yani ndio utaratibu umekuwa tu hivyo. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba wizara hii ikiwasilishwa pale. Rwanda ile waliibuka na maneno, njooni basi na nyie. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na waziri mzee wetu Damas Ndumbaro ametualika mabingwa mara 30 Young Africans, twende pale bungeni. Waheshimiwa wabunge nao waone mabingwa hao wameingia pale wamekaa. Tunaenda kusikiliza hotuba ya wizara yetu pale ikiwasilishwa. Sisi tunakwenda pale. Na utaratibu bungeni tunajua ulivyo utaratibu wake. Kama hujaalikwa haikuhusu. Huwezi kuingia kama hujaalikwa mule. Eti ukafika tu umepiga suti yako na tai. We! Lazima upate mwaliko, na sisi Yanga tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Waswahili wanasema ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika kweli kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 23 Yanga iko bungeni. Tunaendelea hapo. Ni sherehe zote hizo, ni raha zote hizo, tuko bungeni tarehe 23. Tunakwenda kidogo Aziz Ki kidogo pale, salimia na wabunge kidogo, Pacome pale kidogo, Aucho pale, Dickson Job Kibwana pale, na huyu Kibabage huyu gonjwa gonjwa naye kidogo anapoa pole pale kidogo. Tarehe 23 hiyo. Mabingwa wanakwenda bungeni. Na utaratibu wa waandishi, msisahau hili neno. Bungeni kama hujaalikwa usitie mguu. Tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tarehe 23. Tuko pale bungeni. Hivi ninavyozungumza na nyie, suti yangu imetangulia tayari Dodoma. Suti ya ubingwa ambayo suti yenyewe pia ina nyota tatu. Nyie, suti ya kichampioni tayari imetangulia Dodoma. Tukitoka hapo tunarudi Dar es Salaam jioni yake. Baada ya hiyo shughuli ya pale bungeni mchana, tunageuka tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia.